Gamondi noma ataka moja Yanga. Yanga imeanza msimu mpya kwa kasi ikigawa dozi kwenye michuano mbalimbali inayoshiriki, huku nyota 9 wa timu hiyo wakifunga jumla mabao 19 katika mechi 6. Lakini kama unadhani kocha Miguel Gamondi ameridhika na kasi hiyo unakosea, kwani ametoa agizo akitaka aletewe striker mmoja amalize kazi. Ipo hivi, ukisogelea Yanga kama kuna kitu utapigana nacho basi ni kupunguza au kusitisha dozi ya mabao 5 iliyoanza kutoa kwenye ligi kuu bara na michuano ya CAF, huku nyota kama Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Clement Mzize, Kennedy Musonda na Hafiz Konkoni wakifunga zaidi ya bao moja, lakini hilo halijamshtua kabisa Gamondi ambaye amesisitiza anataka striker mpya mkali pale mbele. Kocha huyo ametoa agizo la msako wa striker mpya ili kufanya timu yake iwe na utulivu eneo la mwisho, licha ya nyota waliopo sasa kufunga mabao na kuifanya timu iongoze msimamo wa ligi kuu bara na kutinga raundi ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika ikijiandaa kuvana na El Merreikh ya Sudani kati ya Septemba 16 na 30 mwaka huu. Taarifa kutoka ndani ya mabosi wa Yanga zinasema kuwa licha ya ushindi wa kishindo wanaoendelea kupata, ikiwa pia kufungwa kwa dirisha la usajili, bado anaendelea mdogo mdogo kusaka mshambuliaji mpya. Kigogo mmoja wa juu wa Yanga amekiambia chombo kimoja cha habari nchini kwamba bado kocha Gamondi ameonyesha kuhitaji mshambuliaji kinara kufunga mabao kwa wingi kushinda aliyopo sasa. Licha ya Yanga kumsajili Hafiz Konkoni, bado kiwango chake hakijakata kiu ya kocha wake na hata mashabiki, huku akiwa ameshafunga mabao mawili kwenye kikosi hicho. Nikinukuu anasema hivi: bado tunaendelea kutafuta mshambuliaji taratibu. Ni kweli timu inashinda kwa mabao ya kutosha, lakini kocha Gamondi anataka ufanisi zaidi wa kutumia nafasi ambazo tunazitengeneza, amesema kigogo huyo aliyeomba jina lake kuhifadhiwa na kuongeza kwamba anaendelea kunukuu, tunaendelea kufuatilia viwango vya hawa washambuliaji tulionao sasa, kwa kuwa kwa sasa hakuna ambacho tunaweza kufanya, lakini pia huku nje tutaendelea kufuatilia ubora wa washambuliaji wengine bora. Kocha Gamondi anataka mshambuliaji ambaye kwenye nafasi tatu atafunga mbili au zote. Anaona timu inatengeneza sana nafasi, anaona tunaweza kushinda zaidi ya ushindi ambao tunaupata sasa. Tunakubaliana naye kwenye hilo, amesema bosi huyo. Hata hivyo, kwa sasa Yanga imefungiwa kusajili kutokana na kushindwa kumlipa stahiki yake kiungo aliyewahi kutamba ligi kuu ya England Gilbert Bigirimana, na waliyemvunjia mkataba na kuwashtaki kwenye shirikisho la soka la kimataifa FIFA. Mbali na kesi hiyo, pia Yanga inakabiliwa na mtihani mwingine baada ya beki wa kati kutoka Mali Mamadou Doumbia aliyevunjiwa mkataba wake naye kukimbilia FIFA kushtaki. Awabana wa Sudani. Kikosi cha Yanga kinarudi kazini leo kuendelea na maandalizi ya kujiweka tayari na mechi ya kwanza ya ugenini dhidi ya Al Merrikh ya Sudani, huku kocha Gamondi tayari amewabana wapinzani wao hao kwa kunasa video za mechi hizo mbili zilizopita dhidi ya Oyo Otoho ya Congo Brazzaville. Yanga itakutana na El Merreikh Septemba 16 katika mechi ya kwanza itakayopigwa kwenye uwanja wa Pele huko Rwanda, kabla ya kurudiana Septemba 30 katika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Mshindi wa jumla wa mchezo huo moja kwa moja atakata tiketi ya kushiriki ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi, ambako mara ya mwisho kwa Yanga kucheza hatua hiyo ilikuwa mwaka 1998. Hesabu za kwanza kwa Gamondi kujiandaa na mchezo huo zikatoka kwa mabosi wa klabu hiyo ambao tayari wameshacheza akili kubwa wakinasa mikanda ya mechi mbili ambazo El Merreikh ilizicheza kutinga hatua hii ya kukutana na Yanga. Mikanda ya mechi hizo zile walizocheza ugenini dhidi ya AS Otoho na kutoka sare bao 1-1, kisha ile ya suluhu ikitokea Kigali, lakini kwenye uwanja wa Huye uliopo Butare, Rwanda, na kufuzu kwa faida ya bao la ugenini na tayari ipo mikononi mwa Gamondi.
Kocha huyo baada ya kuinasa mikanda hiyo akachekelea, kisha hivi karibuni akaungana na rais wa klabu hiyo Injinia Hersi Said kwenda kupumzika visiwani Zanzibar wakitumia boti moja ya kisasa kutalii baharini baada ya kuzichapa timu tatu kwa mabao 5 kila moja. Yanga inaendelea na mazoezi leo ikianzia ufukweni ambako inataka kwenda kuongeza ufiti wa mwili ikiwa ni baada ya timu hiyo kupumzika kwa siku mbili. Nyota wa zamani wa Yanga Patrick Sibomana amekiambia chombo kimoja cha habari nchini kuwa yeye na Haruna Niyonzima na Issa Bigirimana kucheza Yanga kuliifanya ipendwe nchini humo. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.